Together we can, together we can.
Ndugu Waislamu, dhambi la uzinifu ni dhambi ambalo kwamba alitambuliki ubaya wake na uovu wake kupitia dini, bali inatambulika ubaya wake na uovu wake ya utu na ubinadamu na nature tuliokuwa nayo. Ndio kaona Uthman ibn Affan radhiyallahu anhu anasema, wallahi ma zanaitu fi jahiliyatin wala fi islam, sijawahi zini wakati sijakuwa Muislamu katika jahiliya, wala sijawahi zini ndani ya Uislamu. Hind mke wa Abu Sufyan radhiyallahu anhuma alipokuja kumkubali mtume na kumvote, miongoni mwa makubaliano wanawake waliambiwa wala yazini, wala wasiwe ni wenye kuzini. Hind akamwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, awatazni alhurra, je, mwanamke ambaye kwamba si mtumwa ni huru anazini? Laqad kunna nastahi min dhalika fil jahiliya fa kaifa fil islam, sisi ilikuwa tunaona haya kuzini wakati sisi ni washirikina. Washirikina wanaona haya kuzini, Waislamu leo wanazini. Na masikitiko nawaambieni jambo hili labda mnaligundua, kunao baadhi ya madada zetu katika nchi hii wako na waume, na katika nchi ambao kwamba wanaweza kufanya kazi huko wako na waume, wako na mume wa Kenya na mume wa Gulf. Huku akija atumii pesa zake wapewa na mume, na kule akienda atumii pesa zake wapewa na hao ni wanawake wa Kiislamu. Man katama da'ahu qatal, anaificha maradhi yake na muua mwenyewe. Haya ni maradhi ambayo kwamba tuko nao, lazima tuambiane, ima tutibika au tutibuke.
Together we can kwa mayatima, hufanya ihsan kuwasaidia kwa nyingi iman.